Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, na karibu sana, na hapa nipo na mzee wa data, si mwingine ni Ramadhani Mbwaduke. Kubwa zaidi ni kuzungumza habari za kimichezo. Hapa tunakwenda kuamulika Simba Sports Club mnyama. Naitwa Chris Beda na mzee wa data, usalama?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri Chris, mimi niko vizuri, bila shaka nawe uko vizuri.
Yes. Yeah. Mzee wa data, kila nikimtazama mnyama Simba namuona wazi makali ya msimu uliopita pengine huenda akaongeza msimu unaokuja. Simba ametokea Ismailia kwenye kambi yake na sasa yupo Cairo huko Misri, ambako tuna imani kwamba kuna kina Sowah waendelea kujifua tizi la maana, kuna kina Mpanzu, kuna Bajaber, yale yote ya kuogelea tunayaachilia mbali yote tisa. 10 sasa mzee wa data, je, Simba wana yapi ya kuyaongeza ili yawe bora kwa upande wao na yapi wayapunguze ili msimu unaokuja kina Sowah, kina Mpanzu walete heshima pale Msimbazi? Mzee wa data, tafadhali, small small details ni muhimu sana kwa mtazamaji pia na mimi pia kupata faida angalau kujua nini ambacho kinaendelea pale Msimbazi. Mike ni yako mzee wa data.
Kabla sija kujibu swali lako Chris, kwanza tunapaswa tukumbuke kwamba Simba kule Ismailia walikokuwa, kwa taarifa yao ilikuwa ni vacation, ni mapumziko tu, lakini kambi yenyewe rasmi ndo wanakwenda kuianza Cairo, jiji la Cairo. Kote ni nchini Misri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika wachezaji wao waliowataja kuna Kante, Alassane Maodo Kante, lakini wanao kina Mohamed Bajaber, wanao kina Elie Mpanzu kama ulitoka kueleza, wamewabakiza kina Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, Shomari Kapombe na wengineo. Lakini kimsingi kama ulivyotoka kueleza, Simba wakiwa na Jonathan Sowah kama mshambuliaji kinara, wapo pia kina Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala chini ya kocha Fadlu Davids. Kwa swali lako, naamini yapo mambo kadhaa ambayo wakiyafanyia kazi itakuwa vizuri, kwa sababu yenyewe yalionekana ni dhaifu kwa msimu uliomalizika 2024-25, wakienda 25-26 basi wajaribu kuyaboresha au kuachana nao udhaifu ule ili wawe bora zaidi. Lakini kuna mambo ambayo sasa ni mengi waliyafanya kwa uzuri zaidi, wayaendeleze na ikibidi wafanye zaidi ili wawe wazuri zaidi. Chris, nikiyasema haya mimi nitarejea zaidi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Simba kwa mara ya kwanza katika historia yake tangu ianzishwe michuano hii mwaka 2003, michuano ya kombe la shirikisho ya CAF, Simba walifika fainali. Ni kwenye michuano hii tunakumbuka walicheza dhidi ya RS Berkane kule Morocco, walifungwa 2-2 wakiwa nyumbani New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mechi iliisha kwa sare ya 1-1. Simba wakakosa taji kwa kufungwa 3-1. Lakini ni katika michuano hii ambayo Simba walifanya mambo mengi mazuri. Kwenye ligi kuu Tanzania bara tunafahamu Simba walifanya vizuri pia, walimaliza na pointi 78 ambayo ni performance ya asilimia 87. Wakafunga mabao 69, wakaruhusu mabao 13, wakamaliza nafasi ya pili kwenye msimamo mwisho wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwenye kombe la shirikisho ndiko ambako kuna mambo ambayo naamini wakiendeleza watafanya vizuri. Mambo ambayo yanapaswa kuyaendeleza wanapaswa kuyafanyia kazi, na naamini ndio maana Chris na watazamaji wako Mbwaduke Star Sport Next Level kwenye usajili wao wakamsajili mtu kama Jonathan Sowah ni kushughulikia swala hilo. Nalo ni juu ya Simba yenyewe kutojitendea haki kwa kutumia nafasi kede kede walizokuwa wakijitengenezea katika kufunga. Simba walikuwa wanateza nafasi nyingi sana katika kombe la shirikisho, lakini hawazitumii mpaka michuano inakamilika. Kwa ile mechi ya pili ya fainali kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, Simba ndo walikuwa vinara kwa kutengeneza nafasi nyingi na kufanya majaribio ya kufunga. Walikuwa washapiga mashuti 180. Kati ya hayo mashuti 46, 47 yalikuwa yamelenga shabaha, lakini mabao walifunga mabao 12. Manake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa around 7%. Sasa kwenye msimu huu wakiwa na Jonathan Sowah, mchezaji ambaye katika ligi kuu Tanzania bara alijiunga na Singida Black Stars katika mzunguko wa pili, mechi 14 akafunga mabao 13 baada ya kucheza dakika 1124 akipiga mashuti 32, 16 on target. Maana yake ndio maana wamemleta ili asaidiane na waliopo, akina Mukwala, akina Kibu, akina Chasambi, kina Kagoma na wengineo, kuhakikisha Simba inashughulikia swala hili. Kwa sababu hiyo, katika mambo ambayo naona yalikuwa ni hasi kwa Simba, yalikuwa yanawafanya wasitimize mipango yao kwa usahihi, ni uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, kwa sababu Simba ilikuwa inateza nafasi nyingi sana. Katika ligi kuu Tanzania bara, Simba ilikuwa imepiga mashuti 320. 183 yamelenga shabaha, wakafunga mabao 69, wakaruhusu mabao 13. Ikawa ndio timu ya pili kwa safu kali ya ushambuliaji, kwa Sababu watani zao wa jadi Yanga walimaliza mabao 83, ikawa ndio timu ya pili kwa ukuta imara, kwa sababu watani zao wa jadi walimaliza wakiwa wameruhusu mabao 10 katika ligi kuu. Kwenye kombe la shirikisho Simba walikuwa ndio vinara kutengeneza nafasi nyingi, yale mashuti 180 wao ndio walikuwa wa kwanza, hakuna timu imepiga mashuti mengi kama wao. Kwa hiyo uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao wanapaswa wauongeze, hiyo ni hasi. Lakini mazuri ni mengi ya kuendeleza. Simba walifika fainali. Matarajio yangu kwa msimu huu unaokuja wa 2025-26 ambao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, basi Simba waendeleze walau wafike huko fainali, ikibidi watoe ubingwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Miongoni mwa mambo mazuri, moja ni hili nilotoka kulieleza, wanateza sana nafasi. Msimu uliopita mashuti 180 wao ndio walikuwa vinara kuliko klabu zote za kombe la shirikisho CAF kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Waliofuatia unajua ni nani, Chris? Walikuwa ni wana fainali wenzao RS Berkane ambao baada ya michuano kukamilika walikuwa wamepiga mashuti 154, 60 yamelenga shabaha. Wakafunga mabao 22. Lakini Simba ni 22 23. Lakini Simba wao pamoja na kupiga mashuti mengi 180 walifunga mabao 12. Lakini jambo lingine la kuliendeleza zuri ni Simba katika kumiliki mpira. Yaani wao kama ndo klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza, wakizidiwa tu na Al Ahly ambao namba 1, namba 2 Mamelodi, namba 3 Esperance de Tunis, namba 4 RS Berkane, wao namba 5. Kwenye umiliki wa mpira Simba ilikuwa nafasi ya pili. Ya kwanza USM Alger kwa wastani walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia 60. Simba kwa wastani walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia 57. Ili wanapaswa kuliendeleza akina Jonathan Sowah na wachezaji waliopo ambao yani wale ambao walikuwepo katika msimu uliomalizika. La umiliki wa mpira waendeleze kwa sababu ni jambo zuri linafurahisha mashabiki. Lakini sio hilo. Simba walikuwa wanamiliki mpira lakini wanatengeneza nafasi nyingi za kufunga, linarudi ile la kwanza la kupiga mashuti mengi. Lakini mashuti unaweza ukapiga, Chris, yale tunaita speculative shots. Unapiga mashuti una uhakika analenga shabaha, mengine unajipigia tu buu. Lakini Simba sio tu yale mashuti kwa mengi, Simba ndio timu iliyoongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi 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 za wazi za kufunga kuliko timu zote katika zile zilizofuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho mpaka fainali. Ni kwa sababu hizi wanaita big chances walitengeneza 26 na kuwa namba 1. Namba 2 walikuwa USM Alger, wao walitengeneza nafasi 25. Namba 3 ilikuwa Zamalek ya Misri, walitengeneza nafasi 23. Hili wanapaswa kuliendeleza. Hiyo haitoshi. Simba walikuwa ndio timu iliyopiga kona nyingi. Simba ilikuwa ya pili kwa viwango vya desimali, lakini kwa uwiano ni sawa na walioongoza. Walioongoza kupiga kona nyingi ni USM Alger, walipiga kona kwa wastani 6.1. Simba ilikuwa ya pili kona 5.9. Ya tatu ilikuwa Jaraaf ya Senegal kona 5.8. Kwa wastani zote ni kona 6.6. Simba hili inapaswa kuliendeleza kwa sababu ukipata kona maana yake wewe unashambulia vya kutosha, ndio maana unapiga kona nyingi, wapinzani wanalazimika kutoa mpira nje ili iwe kona. Kwa hiyo kwa kuendeleza ni jinsi ya kuzitumia hizi kona ziwe mabao na sio tu kutaja idadi na kuzipiga tu. Hili ni jambo la muhimu. Lakini jambo lingine, Simba katika timu zilizoongoza kugongesha nguzo, Simba ilikuwa ya pili. Ya kwanza ilikuwa Stellenbosch ya Afrika Kusini, wana nusu finali kombe la shirikisho, waligongesha nguzo mara 6. Simba walikuwa ni miongoni mwa timu zilizofuatia nafasi ya pili ikigongesha nguzo mara 4. Sio sifa nzuri sana, lakini ni ushahidi kwamba Simba ilikuwa inafika na kufanya majaribio. Maana yake chupu chupu ikagongesha nguzo. Maana yake wanashambulia, wako aggressive katika kushambulia. Ndio maana nasema waendeleze, kwa sababu kama mna uwezo wa kugongesha nguzo, maana yake inaongeza fursa ya nyinyi kuweza kufunga pia. Sio hilo tu Chris. Jambo lingine muhimu ambalo nadhani wanapaswa kuliendeleza, nilikwambia mashuti kwa ujumla ambayo ni mashuti 180, lakini kuna ule wastani wa shots per match.
Ndio.
Timu iliyoongoza kupiga mashuti kwa mechi wastani ni Enyimba, ilipiga mashuti 16.1 kwa wastani. Unajua Chris, mashuti hayana nukta lakini tunazungumzia wastani. Ambapo tunazungumzia ni mashuti 16 kwa ujumla. Ya pili ilikuwa Simba, piga mashuti 15 kwa mechi. Ndio maana kwa ujumla ikapiga mashuti 180 kwa sababu Simba ilicheza mechi 12 kuanzia hatua ya makundi. 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali tunakumbuka dhidi ya Al Masry, 2 za nusu finali dhidi ya Stellenbosch, 2 za finali dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo wakao wao wanapiga sana mashuti pa mechi, kwa mechi moja wastani. Kwa hiyo hili ni jambo zuri waliendeleze, kwa sababu wakifanya hivyo maana yake inaongeza nasibu ya wao kufunga, hasa wakiwa na wachezaji kama Jonathan Sowah. Jambo lingine Chris, ambalo naona kati ya mengi hili nalifanya kwa la mwisho kwamba Simba waliendeleze, Ni juu ya clean sheets, yani kucheza mechi bila kuruhusu bao. Timu iliongoza kwa clean sheets ilikuwa ni RS Berkane. Ilicheza mechi 9 bila kuruhusu wavu wake kuguswa katika mechi 12 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Nadhani unaelewa vizuri. Simba ilishika nafasi ya pili, ilikuwa na clean sheet 6. Nyingine iliyofuatia ilikuwa Stellenbosch, nayo pia ni 6 kama Simba. Haya ni mambo ambayo naamini wakiendeleza basi watafanya vizuri, na matumaini yapo kwa sababu wana wachezaji wapya waliokuja kuongeza nguvu, wakiwemo watu kutoka kwa taji kina Alassane Maodo Kante, akina Mohamed Bajaber amefanya vizuri sana katika ligi kuu ya Kenya akifunga na kuassist, jumla akichangia mabao 12 akipita timu tofauti, Nairobi City Stars na mabingwa wa Kenya Polisi, jumla akifunga mabao 9 akitoa assist 3. Lakini kuna huyu Jonathan Sowah ambaye nimetoka kueleza juu ya kile alichokifanya katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Lakini wapo wachezaji wengine kama Rushine De Reuck, mchezaji kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns aliyekuwa akicheza katika ligi kuu ya Israel, ni beki wa kati, yupo anakwenda kuungana na kina Abdurazak Hamza, Chamou Karaboue kuhakikisha wanakuwa na ukuta imara na kupata matokeo bora kwa msimu ujao. Yapo mambo mengi, nimetaja tu baadhi ambayo naona Simba kwa kile wanachokifanya tulichokishuhudia wakati wakiwa kile ambacho wenyewe wanasema ni vacation, ni mapumziko tu. Yaani ile kuchapa nini, kuwa kwenye mazoezi ya kuogelea na nini, kukimbia, wanagusa mipira uwanjani, ile yote kwao wanasema ni bashraf. Yes, mazoezi kamili katika kambi kamili iliyopo Cairo. Wakijifua kule, wakisharejea naamini watakuwa wameimarika zaidi, kwa sababu kocha Fadlu Davids mambo mengi alifanya kwa uzuri katika msimu uliomalizika. Sasa anakwenda kuongezea pale palipopungua kwa msimu uliomalizika. Matumaini yangu ni kwamba watafanya vizuri zaidi, hasa kwa kuzingatia kwamba hizi rekodi nilizozitaja, wao unaona ametokea rekodi nyingi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwa msimu uliomalizika 2024-25. Ni juu yao sasa kuambukiza kwenye ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, ligi ya mabingwa barani Afrika, ili mwisho wa siku kuwapa furaha Tanzania, kuwapa furaha wekundu wa Msimbazi Simba.
Basi mzee Data, hadi kufikia hapo mimi ni kushukuru sana, na leo sikuagi zaidi ya kuwaambia watazamaji asante kwa kutuchagua sisi kuwa sehemu bora ya kupata habari.
Ni agi mimi naondoka bwana.
Sawa. Na mtazamaji, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kutuunga mkono kwa kusubscribe, kucomment na kushare. Lengo kubwa ni kupata habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Chris Beda, Mwana Jandulo. Bye bye.